Naitwa Dr. Julius Ningu, ni mkuu wa wilaya ya Ulanga. Hivi karibuni kumejitokeza baadhi ya wananchi kwenda kuvamia maeneo ya hifadhi, ile hifadhi ya jamii inayoitwa Iluma. Iluma kwa upande wa wilaya ya Ulanga inaundwa na vijiji 7. Sasa eneo ambalo hasa hawa wananchi wameenda kuingia na kuanza kufanya makazi na kufanya shughuli za kibinadamu kama kilimo na ufugaji ni zile ambazo ziko uelekeo wa kijiji cha Mbuyuni. Baada ya kuzipata hizo taarifa, nikawatuma watendaji wakaenda wakathibitisha pamoja na viongozi wa Iluma wenyewe. Basi nikaitisha kamati ya usalama tukalijadili, tukaona ni vyema basi tukaone hali halisi kule ndani ya hifadhi ya jamii ya Iluma. Tulifika pale, la kwanza tulilofanya ni ukaguzi, tukakagua kuona maeneo yaliyovamiwa na aina ya uharibifu au kiwango cha uharibifu kilichofanyika. Ni kweli kuna mabanda yapo ambayo yameezekwa kwa nyasi, lakini tulikuta na baadhi ya mifugo kama ng'ombe, kondoo na mbuzi. Lakini pia tulikuta maeneo ambayo wamefyeka tayari kwa kuandaa mashamba, lakini hakuna mashamba ambayo tayari yameshalimwa na kupandwa mazao. Kwa hiyo bahati nzuri wale mwenyekiti wa kijiji cha Mbuyuni alifanya kazi nzuri ya kuwakusanya ili waweze kuongea, niweze kuongea nao, kwa sababu wao walisema hawawezi kutoka kule mpaka aje mkuu wa wilaya. Wakakusanyika pale, nikaongea nao vizuri tu, wakaeleza changamoto yao, lakini nikawaambia kwamba nchi yetu ina utawala wa sheria na maeneo mengi ambayo yapo sehemu mbalimbali yanalindwa na sheria. Kwa hiyo kitendo cha wao kuingia kule bila kibali na kuanza kufanya shughuli za kibinadamu, nikawaambia hilo haliko sahihi, na nikajaribu kuwasisitiza tu kwamba lile eneo linatambulika kwamba liko chini ya hifadhi, na ikumbuke kwamba sisi wilaya ya Ulanga tuna mchango mkubwa kwenye maji yanayoenda kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere ambayo linatusaidia kuzalisha umeme. Lakini wakati mwingine mtu anaweza akaona hifadhi ni hifadhi tu lakini haina manufaa. Hapana. Hifadhi ile imewekwa hivyo makusudi, pamoja na kwamba mtu anaweza akaona ni swala la hifadhi ya wanyama, lakini inachangia na uoto wa asili na vyanzo vya maji ambavyo kama nilivyosema mkoa wa Morogoro unachangia asilimia 65 ya maji yanayoenda kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere na sisi Ulanga tukiwemo. Kwa hiyo nilijaribu kuwasisitiza na kwamba manufaa hayo ya upatikanaji wa nishati ya umeme kiukweli ni inanufaisha Watanzania wote. Tusiangalie tu kwa upande wa kwetu kunufaika kwa kufanya makazi na kufanya shughuli za kibinadamu kama kilimo na ufugaji, lakini ni kwa ajili ya nchi nzima. Tunapoongelea swala la maendeleo, upatikanaji wa nishati yenye uhakika ni pamoja na uzalishaji wa umeme unaotokana na maji yanayotoka kwenye hivi vyanzo vya maji maeneo ambayo yamehifadhiwa. Kwa hiyo walielewa, na baada ya hapo nikawapa maelekezo ya kwamba wilaya ya Ulanga ina vijiji 58 ukiachia sasa hicho kijiji walichokuwepo. Kwa hiyo nikawapa maelekezo kwamba wapeleke maombi kwenye vijiji vingine vyote ambavyo vimebaki ili ikiwezekana waweze kupata nafasi ya kupata makazi na kuishi. Viongozi nimetoa wito kwamba wawapokee kama kuna uwezekano wa kuwapa maeneo ambayo wanaweza wakaishi na kufanya shughuli zao za kibinadamu kama kilimo, waweze kuwasaidia. Lakini kamati za mazingira katika vijiji ziendelee kusimamia masuala ya hifadhi katika maeneo yao ili tuweze kunufaika na faida zitokanazo na hifadhi. Tumerithishwa na sisi inabidi tuwarithishe vizazi vijavyo.